Inakuwaje bro?
Yeah, shwari, mambo vipi?
Kama kawa.
Yeah, kama kawa.
Bwana, nataka kufahamu mzee, mapokezi ya mkono mpya mtaani yakoje mzee?
Mapokezi ni makubwa so far. Nashukuru sababu ni benga kweli, imeingia mtaani sana. Unajua uzuri wa muziki unaopimia mtaani kwanza. Kwa hiyo nimeona mapokezi makubwa. Nashukuru sana kwa mapokezi makubwa.
Kwa kutizama tumeona mtu mzima Moni na wewe sasa hivi kila mtu ameachia solo artist, kila mtu ameachia ngoma kimpango wake. Hii haiathiri chochote kazi za Moko mzee?
Nadhani unaona tumeachia siku moja wote kama Moko ili tuweze kukua pamoja, umeelewa eh? Kwa sababu Moko ni kitu kikubwa ambacho kimepokelewa vizuri, kwa hiyo hatujataka tukiache behind. Kwa hiyo tumeondoka nayo pamoja na tumeachia ngoma pamoja, kwa hiyo we good.
Na kwa upande mwingine kuna siku Instagram ulishaposti baadhi ya ngoma kama 20 hivi ukasema mwaka huu mzee wa mauaji na album inakuja. Mpaka sasa unakwama wapi mzee? Umefikia wapi?
Hapana, sijakwama, ndio maana tumeachia Calabash, inakuja na video yake. Nadhani hiyo ngoma ambayo itakuja tena inayofuatia inakuja kupromote albamu yangu na albamu yangu pia. Kwa hiyo ni mwaka huu wa back to back mpaka mwezi wa 7 mtakuwa mna ngoma 4 redioni.
Kwa upande wako umesema ngoma back to back, kwa Moko ikoje na yenyewe?
Back to back ni muda wa kuongeza playlist. Yeah.
Na tutegemee album kutoka kwa Moko.
Moko bado, lakini kuna album ambayo inakuja ya Country Boy kwa sababu Moko imemkuta Country Boy. Moko imemkuta Moni, kwa hiyo natakiwa nimalize albamu yangu kwanza, afu baadaye mambo ya Moko atakuja.
Mimi niseme shukrani kwa time yako mzee.
Asante sana manike.
Haina noma.
Yeah.
Baridi. Bado tumemalizana na mshikaji Country Boy mwaka huu bwana wa ngoma back to back. Ciao, endelea kuifuatilia Timamu TV.